Ndani yake kuna karama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Mtume Paulo anazungumza kwa Waibrania, anasema maana Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuwahudumia watakatifu sio kitu chepesi, ndio maana wengine kinawashinda. Haleluya! Ni kazi ambayo Mungu ameiachilia ndani ya mtu aifanye kwa ajili ya watu wengine, na katika kuifanya kwa juu ya watu wengine, udhihirisho wa uweza wa Mungu aliyouachilia ndani ya mwanadamu, thamani hii inapanda.
Amen.
Hujaifanya kazi, hatuwezi kujua thamani yako ni nini. Hapa katikati yetu pia tunatambulikana kwa thamani, kwa namna tunavyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati hizo nikiwa bado sijaokoka, sijamjua Mungu, nilikuwa siwezi kusimama nikaongea hivi ninavyoongea leo, lakini kuongea kwangu kwa leo nimepandisha thamani yangu. Haleluya, haleluya kanisa. Kwa hiyo inawezekana hata wewe kuna kazi unaifanya, lakini bado hujajua unafanya kitu gani. Hebu pandisha hiyo thamani ya kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna thamani za namna mbalimbali, sio kazi tu, viko vitu vingi.
Amen.
Inaweza ikawa thamani yako ni nyumbani kwenu, kwenye familia. Ukisimama wewe, kuna vitu utavifanya na watu wote watasema bila fulani kuwepo hapa, hiki kisingefanyika. Hiyo ni thamani juu ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yawezekana pale kazini kwako kuna kazi unaifanya ambayo mwingine hana uwezo wa kuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakikaa hata kikao wanasema ni nani tumpe ile kazi fulani, basi wanagundua kwamba yuko Msuya anaweza kuifanya ile kazi. Haleluya! Hiyo ndiyo thamani yako.
Amen. Ndio.
Haleluya! Ndiyo thamani yako wewe ya kukutambulisha kwamba una uwezo wa kufanya kazi, utambulisho ya kuwa kiutendaji.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Hebu tuendelee tena kwenye hiyo Yohana, tuendelee, twende Malaki, twende Malaki.
Malaki 3:16 mpaka 18. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao.
Wacha Mungu, wale wacha Mungu wametambulika kwa sababu ya kumcha Mungu. Haleluya! Hiyo ni thamani katika utendaji wa kumcha Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninatamani mtu mmoja awe mcha Mungu mahali hapa. Ninatamani mtu mmoja awe mcha Mungu mahali hapa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Katika kumcha Mungu kitabu kitafunguliwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya! Katika kitabu kutaandikwa kwamba mtu huyu alitenda kazi ya Mungu kwa bidii, alitenda kazi ya Mungu kwa bidii.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, ingawa sauti yangu imetatana, lakini nitalitangaza neno la Mungu.
Amen. Amen. Ndio.
Nitamuinua Mungu wangu maana anastahili.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amina.
Amen.
Hebu twende Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana.
Yohana 15 mstari wa 8.
Amen.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amina. Mungu wetu anatukuzwa kwa namna tutakavyozaa sana. Unazaa nini, mtu wa Mungu, ili uipandishe thamani yako kwa Bwana? Nini unakizaa ndani ya kanisa ili uipandishe thamani yako mbele za Mungu? Haleluya! Kuna mtu niko pamoja naye mahali hapa. Kuna mtu anatambua thamani ya kuzaa.
Amen. Amen.
Unajua kuzaa, mtu anaweza akasema ni kuzaa tu watoto, eh? Kuzaa unaweza akasema ni kuzaa tu, lakini hata zile talanta tano zilizalishwa. Haleluya!
Amen.
Talanta tano
Amen.
Vitu vinazalishwa, vinazalishwa. Amina. Kwenye kazi yako zalisha, zalisha.
Amen.
Kwenye biashara yako zalisha mama.
Amen.
Ifanye kuwa thamani biashara yako, itengeneze. Hebu iongezee thamani. Ulikuwa mama ntilie, hebu ongeza thamani kwa mama ntilie, hatimaye iwe hoteli.
Ndiyo.
Kwani haiwezekani?
Inawezekana.
Wanawake mpo? Wanawake mpo? Ifanye kuwa na thamani ndoa yako mama. Haleluya! Wewe ndiye mwenye kumfanya huyu baba awe na thamani. Wewe, ninakutarajia wewe umfanye huyu baba kuwa na thamani.
Amen.
Sio baba anatoka nyumbani amevaa kiatu upande kina rangi fulani, upande kina rangi fulani. Mama umekaa, wajibu wako ni nini?
Ongeza sauti. Amen.
Wajibu wako ni nini mama?
Amen.
Wajibu wako pale nyumbani ni nini? Thamani ya nyumba yako ni wewe utakayebeba thamani ya nyumba yako.
Amen.
Haleluya mwanamke. Lakini wewe baba, wewe ni kichwa cha nyumba.
Ndiyo.
Wewe ni kichwa cha nyumba, jitambue.
Ndiyo.
Tambua wewe ndiye msingi wa nyumba yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Uko baba?
Amen. Nipo.
Uko baba?
Nipo.
Baba, acha mfumo dume.
Amen.
Acha mfumo dume.
Amen.
Sikiliza mwenzio anakushauri nini.
Ndiyo.
Tuna vitu vizuri sisi.
Ndiyo.
Tuangalieni hivi hivi. Tuna vitu vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Msividharau hivyo vitu tulivyo navyo.
Amen.
Nyinyi ni wazito, sisi ni wepesi.
Kazia, kazia hiyo.
Sisi ni wepesi wa kufanya mambo.
Amen. Kazia hiyo, kazia.
Tusikilizane wapendwa. Baba nisikilize, nisikilize na kuambia nini, lakini wakati unanisikiliza na mimi pia nikusikilize unasema nini.
Amen. Amen.
Tukisikilizana tutasonga mbele.
Amen.
Tusiposikilizana hakuna baraka.
Hakuna.
Ni utaratibu wa kimungu kabisa. Kama hatujasikilizana, hatujatembea njia moja, hatutaweza kufanya kitu. Na hata kama ulikuwa ni mtendaji mzuri kwenye biashara yako, usiposikilizana na mwenzio, biashara itashuka.
Ndiyo. Ndiyo. Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kama hatutasikilizana hata kwenye kazi yako, hutafanya vizuri. Ndio maana tunakuwa na maofisa ambao ni watu wa kuwa na stress tu, wanalipuka lipuka, kwa sababu kwa majumbani wameondoka, hakujakaa sawa.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini binti, thamani yako iko wapi binti?
Ndiyo.
Binti, thamani yako iko wapi? Iko thamani kwa binti, iko thamani.
Ndiyo. Kweli.
Sio maharage. Unasema nini? Maharage ya Mbeya yanaiva haraka haraka, unaguswa tu umekubali. We unataka maisha yako yakae vizuri?
Dakika mbili.
Ukitaka maisha yako yakae vizuri binti, ukitaka kuolewa na mume mzuri unayemtaka, pandisha thamani yako ya utu wako.
Ndiyo. Amen. Amen.
Ipandishe hiyo thamani, utamwona Mungu jinsi atakavyokutokelezea, atakupa mume unayemtaka.
Ndiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Oh, Mungu wangu nikumbusha mbali. Nilipopata Malisa, oh, haleluya, alinifuata.
Ehe.
Katika kunifuata nilikuwa mgumu.
Ehe.
Nilikuwa mgumu, alikuwa sina mpango naye, lakini kumbe ndo alikuwa wa Ipandishe thamani yako.
Amen.
Kijana, uko wapi? Hebu kijana, nyosha mkono nikuone. Naona kama siwaoni. Vijana, tena naona vijana wazuri, vijana ambao wakitulia vizuri na Bwana watapewa wake wema.
Ndio.
Vijana mtulie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Bwana aliyekuumba, hebu nitulize kwanza, nitulize kwanza ili nipate wa kwangu.
Ndio.
Tulizeni. Mihemko haina nafasi katika kukupa mke mwema.
Amen.
Ukiwa na mihemko ndio kitu tulichokizalisha katika ulimwengu huu. Kuna watu wanaishi na watu wasiokuwa wao.
Sahihi.
Yaani unaolewa na mume asiye wa kwako, unaoa mke asiye wa kwako. Sasa kwa sababu tulitolewa kwenye mbavu zenu, si ndio? Mmeenda kukaa kwenye ubavu sijui wa Asumani ambao sio wako. Kwa nini mkutane msio na vurugu?
Hapo
Lazima mgongane, sio wa kwako.
kweli.
Lakini kama ni wa kwako, kutakuwa na utulivu mwaka mzima, hamjawahi kugongana.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Huwa nawaambia watu ule msemo wenu mnaosema kwamba hata makabatini vikombe sijui vinagongana, wewe nani kakwambia? Umelitikisa kabati wewe, umelitikisa kabati.
Ndio.
Kama hujatikisa kabati, kikombe kisingegongana.
Ndio. Kazia, kazia kabisa.
Kama umetikisa, lazima kikombe, vijiko vigongane.
Amen.
Mimi tangu nakaa ndani ya nyumba yangu mimi sijawahi kuona kabati limekaa hivi limetulia, alafu mle ndani hapo vikombe vinaanza pepe pepe, hapo kuna mapepo, hapo kuna mapepo.
Hata kisayansi haipo.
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 Ile ni misemo ya kujifariji.
Kweli.
Watu wanajifariji, ni faraja tu wanajipa, lakini sijawahi kuona kikombe kinagongana kwenye kabati, kabati limetulia.
Kweli kabisa.
Hapana jamani, tusidanganyane,
Hata kisayansi haipo hiyo.
tusidanganyane. Tunatakiwa kutuliza akili zetu kwa Bwana,
Amen.
tuzitulize akili zetu kwa Bwana.
Amen.
Inawezekana kuishi miaka yote mkiwa na amani.
Amen.
Inawezekana, inawezekana.
Amen.
Ninasema kitu ambacho nina uhakika kwa Bwana, nina uhakika.
Amen.
Na huyo kukiwa na utulivu, wapendwa, maisha yenu yataenda hivi,
Amen.
yatakuwa shangwe, yataonekana katikati ya watu. Inawezekana mna fedha kidogo sana, lakini maisha yenu yatachanua, mtawapita wenye fedha nyingi.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Lakini si hivyo tu, watoto wenu watakuwa wamejifunza kitu chema kwa wazazi.
Ndio. Amen.
Haijalishi huko watapita kwa namna gani kwa ajili ya tabia za makundi, lakini bado watakumbuka nyumbani kwao.
Ndio. Amen.
Nyumbani kwetu tuliishi kwa amani, tuliwaona wazazi wetu wakiishi kwa amani, tuliwaona wakiwa na furaha, tuliwaona wakiwa kama marafiki.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Mume wangu mimi ni rafiki yangu,
Amen.
mimi mume wangu ni rafiki yangu, na yeye ni rafiki yangu, na mimi ni rafiki yake, na wote tunatambuana kwamba sisi ni marafiki.
Ndio. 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 Ndio.
Shida inakuja ni pale ambapo tunatembea tumeweka hali ya kusema mume wangu, mke wangu, urafiki mmeweka pembeni, mnaweka mfumo dume katikati yenu, mnaweka mfumo dume katikati yenu.
Ndio.
Ninajua wajibu wangu, nina uhakika, ninajua wajibu wangu kwamba mume wangu ni nafasi ya kwanza kama kichwa kwenye nyumba yangu,
Ndio. Ndio.
na sitakiwi nionyeshe udhaifu wowote kwa watoto wangu waone kwamba baba yao yuko chini hata siku moja. Ninamweka mume wangu juu kama kilele kwamba huyu akitoka Yesu nafuata huyu. Haleluya! Hata Yesu ananitambua.
Asifiwe. Haleluya. Mimi nikitembea natembea na ujasiri, nina amani ya Bwana, nina amani na furaha ya Bwana kwa sababu niko salama. Hakuna kitu kibaya kama ndoa ikiharibika. Sijui kwa nini tena nimebezi kwenye ndoa kwangu, sielewi kwa nini. Hakuna kitu kibaya kama nyumba ikifanya nini, ikiharibika. Mmewaharibu hawa watoto. Hawa watoto wanawatazameni nyinyi, wanawatazama mnaishije, upendo wenu ukoje? Mama unamheshimu kwa kiasi gani baba? Na baba na anamheshimu mama kwa kiasi gani? Wanachukulianaje? Bwana Yesu asifiwe. Wanachukuliaje? Kinachomhusu baba, mwambie mtoto nenda kwa baba. Na baba naye kinachonihusu mimi anamwambia mtoto nenda kwa mama. Kitu kile ukifanya nini utafanikiwa. Huo ni ushirikiano. Sisi tumetoka katika ile hali ya kuwa wawili tumeenda kwenye sasa. Umoja huu tukiushikilia utatuletea matokeo mazuri katika familia zetu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mama, pandisha thamani yako. Yaani ukitoka unasema naenda Dodoma, waone upungufu. Sio ukitoka unasema atarudi lini? Ukisema jamani narudi, kwani imeisha? Imeisha jamani. Si tulijua labda wiki ijayo. Kwa sababu wewe ni moto nyumbani. Hawa wanatusoma kuliko mnavyofikiria. Hawa wanatujua, hawa wanatufahamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu ni wa ajabu sana.